Nyinyi ni marafiki zangu, nafurahi nikiwaona. Nawaombea. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye tumeanza naye kitambo, ambaye nikawa nyuma, Fred njoo juu. Rafiki yangu tulianza naye kipindi naanza music mpaka leo amenitembelea siku ya leo hapa. Sasa nilipomwona mimi, kuna nyimbo inasema kumbuka ulipotoka, usisahau, tembea huko mbele, lakini kule kumbuka, kwa sababu kuna siku kumbuke nyuma, usisahau wa nyuma. Fred, wasalimie kidogo kidogo.
Jamani, namshukuru Mungu kuja hapa, wengi nawafahamu hapa. Nikiangalia sura nyingi tumekuwa nazo kwa muda mrefu, kina Victor, Mzee Mniko, kina Baraka, wengi ni wenyeji. Mimi sio mgeni kwao. Amosuru Udhinade. Sina muda mrefu wa kukaa hapa Mwanza, lakini nilipomtembelea Okoa nikasema nitapita niwasalimie, kwa sababu wengi wetu tumekuwa pamoja karibia miaka 7 sasa, tunafanya kazi ya mziki, tunakunywa, tunatembeleana kwenye matatizo. Lakini nilihama nikahamia Dar es Salaam, na kule Dar es Salaam tulitengeneza kampuni ya ujenzi ambayo inawawezesha vijana kupata viwanja, lakini pia wanajenga nyumba kwa malipo ya kuanzia shilingi 2000. Sasa mchana wa leo tulikuwa tunazungumza na Okoa, tukamweleza kwamba tungependa kila kijana, pamoja na kwamba tunafanya starehe, lakini wakati huo huo pia kunakuwa kuna ujenzi unaendelea pembeni. Kwa hiyo tunaleta huu mradi Mwanza na tutauzindua Furahisha pale kwa kushirikiana na Star TV, RFA na KISS, na kuna waandishi tunatembea nao kama hawa tulionao. Lengo tunakunywa lakini tunajenga, tunaanzia shilingi 2000. Maelezo mengi tutayaleta wakati wa uzinduzi. Kwa leo tunywe tufurahi. Nimekuja kumchangia Okoa kidogo, endelee kupiga mziki, kazi iendelee.
Asante sana. Huyo ni tajiri yangu nilianza naye kule nyuma. Yeye ndiye alinipeleka Star TV, amenipeleka Radio Free. Nafikiri wengi walinisikia niko Radio Free kwa ajili yake yeye.
Nimemwambia leo anywe kreti mbili zinamtosha. Kama atakunywa na vijana wake sawa.
Asante sana. Pigeni makofi nyanyie. Amenipa kreti mbili hapa.
Leo hatuongei, leo tunywe. Tutakapokuja kuizindua Smart Group hapa Mwanza, tutakunywa wote. Tutakunywa wote. Tumepanga vijana wa bodaboda 200 wa kwanza tutawekea full tank, kwa sababu kwa kule Dar es Salaam wanaotusupport ni vijana wadogo. Hii kampuni inaenda kuwajengea Watanzania nchi nzima. Tunaanza Dar es Salaam, tunakuja Mwanza. Kwa hiyo tutakapokuja kufanya uzinduzi wa kampuni hii, najua wengi mtakuwepo. Okoa atawaalika, tutaifanyia Furahisha.
Habari ya saa hizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Madam Fabiola Martin, ni branch manager wa Smart Group Company. Ndugu wa Tanzania, kwa leo sina mengi, ila nililonalo leo ni neno la ushauri. Smart Group imefungua ofisi iliyopo Gongo la Mboto. Ninawakaribisheni sana wateja wetu mje ofisini. Ni bahati iliyoje kwamba Smart Group imefungua ofisi ambayo inatoa elimu kuhusu ardhi. Watanzania wenzangu, kuna wimbi la watu kutapeliwa kwa sababu hawajui elimu ya ardhi. Lakini unapokuja ofisi za Smart Group zilizopo Gongo la Mboto hautojutia. Kwanza kabisa tunakuuzia viwanja kwa bei rahisi, kwa bei rafiki kabisa. Utakapomaliza malipo yako utakabidhiwa hati. Sidhani kama nina mengi sana ya kuongea hapa, ila ukitaka mengi zaidi ninakukaribisha, karibu sana katika ofisi zetu zilizopo Gongo la Mboto. Utakutana na viongozi mashuhuri watakaokupa elimu kuhusu ardhi. Hakika suluhisho limepatikana. Smart Group wamefuata taratibu zote na kila hatua zinazohitajika kuhusiana na ardhi. Asanteni sana, karibuni sana, tunawapenda wote. Bye.